Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Ufurahi moyo wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa faddalahu bi ahsani suratin bitakrim, thumma salatu wassalam ala an-nabiy alladhi u'tiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyibatan mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tukiwa tumekutana kwenye kipindi chetu ambacho ni mwendelezo wa kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu, ambacho kina anwani ndiyo maana nikampenda. Ndio maana nikampenda, nazungumzia afdal khalqillah Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Nazungumzia kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaumba mfano wake, kama ilivyokuwa kuna baadhi ya makabila Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoyaumba alafu yakapotea, hajaumba mfano wake, kama vile alivyozungumzia kuhusu Irama dhati al-Imad, kuhusu makabila la Ad. Qala Allahu Ta'ala, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad Irama dhati al-Imad, kisha akasema kwamba kabila hili lam yukhlaq mithluha fil bilad, halijaumbwa mfano wake katika miji. Hivyo hivyo tumzungumzia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na leo ndugu yangu mtazamaji, tutakuwa ni mwendelezo pale tulipoishia sehemu ambayo tutazungumzia anjamali suratihi alayhi salatu wassalam, uzuri wa sura yake. Na hii ni sehemu moja muhimu sana, kwa sababu ni sehemu ambayo inapelekea mtu kuweza kuzidisha imani na kuzidisha mapenzi. Kama wabaika na sura nzuri, nataka nikwambie kwamba hakuna sura iliyoshinda sura ya Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Mmoja katika baadhi ya ulama anasema kwenye kitabu chake cha Al-Mawahib, naye ni mwanachuoni anaitwa Qastalani, fi kitabi Al-Mawahib asema, ilam anna min tamami al-iman bihi sallallahu alayhi wasallam, fahamu katika ukamilifu wa imani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuamini bi anna Allah ta'ala khalaq lam yakhluq, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu hajaumba mfano wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema jaala khalqa badanihi sharif ala wajhi lam yadhhar qablahu wala ba'dahu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia umbile la mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam yadhhar qablahu wala ba'da, halijadhihiri mfano wake kabla yake wala baada yake. Khalqun adamiyu mithla, yani umbile la binadamu mfano wake. Waqala al-Manawi, anasema Manawi kwamba sarahu bi anna kamala al-iman i'tiqadi annahu lam yattami fi badani insani min mahasini at-tahira mattama fi badani sallallahu alaihi wasallam. Manawi asema huyu mwanachuoni katika kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile uitakidi annahu lam yattami fi badani insanin, hakuna mwili wa binadamu ambao jamaa min almahasini at-tahira, uliokusanya sifa nzuri tahara, mattama fi badanihi sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokusanyika katika mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in kana Allah azza wa jalla qad a'ta li Yusuf bin Yaqub alayhi salam nisfa alhusn, ikiwa kwamba Mwenyezi Mungu amempa mtume wake Yusuf ibn Yaqub alayhi salam nusu ya uzuri, basi faqad a'ta alhusna kullahu linabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, basi Allah tutambue amempa Mtume Muhammad uzuri wote kamili. Ikiwa Nabiullah Yusuf kapewa nusu, Mtume Muhammad kapewa uzuri kamili. Ndugu yangu mtazamaji, tutazungumzia ani ulaika alladhina yaashiquna suwar, wale ambao wanapenda, wanavutika na mpaka mtu akapata maradhi kwa sababu ya sura. Basi hakuna sura nzuri ambayo uzuri wa muonekano na uzuri wa sifa kama sura ya Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Nimependa kauli ya Ibn Qayyim aliposema, wa fi badai alfawaid, anasema kaulu nabii sallallahu alayhi wasallam, kauli ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema utiya shatrul husn, kwamba Nabiullah Yusuf amepewa nusu ya uzuri. Sio kwamba maana nusu kapewa yeye peke yake na nusu nyingine iliyobaki ndiyo wanashiriki viumbe wote, la. Anasema Ibn Qayyim amepewa nusu ya uzuri aliopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, wanawake wakajikata mikono na wakasema kwamba ni malaika huyu, sio mtu. Alipewa nusu ya uzuri aliopewa Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wassalam. Walidhalika uhibbuhu, na ndio maana nikampenda. Ndio maana nikampenda. Mtu anababaika na sura, kama babaika na sura, hakuna sura ambayo ilikuwa ni mfano kama sura ya kiumbe huyu bora Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Imekuja katika baadhi ya abiyat ambayo ni Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu, wa huwa shairu linabii alayhi salatu wassalam, mshairi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, anakuja kumsifu Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha'u. Hassan akimsifu Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akimwambia, ahsanu minka, mzuri kama wewe, lam tara qattu aini, macho yangu hayajaona mimi tangu nzaliwe sijaiona sura hiyo. Wa ajmalu minka lam talid nisau, na uzuri wako urembo wako Mtume wa Mwenyezi Mungu wanawake hawakuzai tena, wewe uzaliwi tena. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa umetakasika na aibu zote. Kaannaka kad khuliqta kama tashau, kana kwamba umeumbwa unavyotaka wewe. Hii ni sura ambayo Hasani mwenyewe anasema hivi, maisha yangu sijaona kiumbe kama wewe na wala huzaliwi tena. Wasadaka wallahi, na wallahi kasema kweli, hakutozaliwa tena kiumbe mwenye sura kama ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walidhalika uhibbuhu, na ndio maana nikampenda. Hapa tulikuja kuzungumzia baadhi ya kuelezea Mtume wa Mwenyezi Mungu namna gani walivyokuwa masahabi wakimtazama anjamali kuhusu uzuri wake. Na mimi nikisema kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu nampenda, nampenda kwa mengi, lakini leo na kipindi kilichopita kwa tuzungumzia kuhusu anjamali surati, uzuri wa sura yake, na siwezi kukwambia kila kiungo. Ningeanza kutaja kuanzia kichwani mpaka chini, ningechukua muda mrefu sana. Na mimi natamani kipindi hichi nikukunjie kunjie baadhi ya mambo ambayo yamefanya Mtume wa Mwenyezi Mungu apendwe duniani. Hata wale waliokuwa wanamtaja Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa vibaya walikosa kumtaja kwenye upande wa sura yake, walikosa kumtafutia mabezo mabaya kwenye sura. Na mara nyingi mtu akikuchukia atakwambia muangalie bichwa kama, atakwambia muangalie macho kama, lakini macho kama, bichwa kama ilikosekana kwa Khairul Bariya Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Ngoja ndugu yangu mtazamaji, nikufikishe eneo ambalo lilikuwa la ajabu. Amr ibn al-As radhiallahu ta'ala anhu, sahabi wa kipekee, ni katika masahabi aliyependwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa biqurbihi Na ukaribu wake Amr bin al-As na mtume wa Mwenyezi Mungu ulikuwa ukaribu mpaka akajihisi huwa min aqrabi nasi linabii sallallahu alayhi wasallam. Waqad qil anna huwa alladhi sa'alahu man habbu nasi ilaik. Imeambiwa kwamba Amru ndiye alimwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, niambie ya Rasul, nani unayempenda zaidi katika watu? Qala Aisha, nampenda Aisha. La, ana la as'aluka minan nisa, Mtume Mwenyezi Mungu sikuulizi wanawake na kuuliza kuhusu wanaume. Akamwambia nampenda Abu Bakr. Amru ukaribu wake anakuja kuulizwa na matabi, ya Amr, sif lana an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amru, tuambie kuhusu mtume wa Mwenyezi Mungu, tuambie mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwaje, sura yake ikoje? Amru anatoa jibu la ajabu radhiallahu ta'ala anhu, asema mtume wa Mwenyezi Mungu simjui. Attabi'in wanashangaa, vipi humjui mtu ulikuwa naye karibu, umeishi naye, vipi humjui? Qala Amr, ilikuwa siwezi kumwangalia alayhi salatu wassalam. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi wasfu huu ni wa mubalagha, ni wa kufikia ukomo. An jamali suratihi, kutokana na uzuri wa sura yake alayhi salatu wassalam. Walidhalika uhibbuhu, na ndiyo maana nikampenda, na ndiyo maana ashika alayhi alashiqun, wakampenda kupitiliza wale ambao wanaompenda Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Sif lana an suratihi ya Amr, Amr tuambie sura yake ukoje? Akamwambia ana la arifu, simjui, siwezi, la astati, siwezi kuwaambia sura yake ilikuwa hivi na hivi. Akamwambia lima ya Amr, kwa nini ya Amr? Kiumbe ulioishi naye alafu humjui, kiumbe ulioishi naye huwezi kutuambia sura yake. Sema naam, ilikuwa siwezi kumwangalia, ilikuwa namwangalia kwa kumuiba, akiangalia kando ndo namuangalia, akiniangalia mimi ndo naangalia kando. Allahu akbar. Jibu hili hili ndio alolisema kiumbe mwingine ambao ni aqrabu nnas ila rasulillah min Amr. Alikuwa na ukaribu zaidi na mtume wa Mwenyezi Mungu hata kuliko Amr. Ilikuwa siwezi kumtazama. Na ni kweli sura ikiwa nzuri sana, basi kuitazama hivi uso kwa macho, kuikodolea macho inakuwa ngumu. Na ndio maana Amr akasema siwezi kumfesi mtume wa Mwenyezi Mungu uso hivi kumwangalia. Namvizia ikiwa naangalia kando, na mimi ndo namwangalia, naangalia jamalillah, naangalia kuhusu uzuri wa Allah kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndivyo alivyoambiwa Ali ibn Abi Talib, tuambie kuhusu mtume wa Mwenyezi Mungu, asema ilikuwa namuangalia ikhtilasan, ilikuwa namuangalia kwa kumuiba, ilikuwa pia siwezi kumwangalia. Hii inatupa picha nzuri kabisa ya jamalihi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, wallahi natamani kipindi kijacho nimalizie kuzungumzia uzuri wake mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Japo nilitamani kwa nifanye kipindi kidogo tu, kipindi kimoja, lakini si vibaya, wakati umekuwa ni ukuta na umenizuia na bado nina kiu kuzungumzia jamalihi, uzuri wake. Walidhalika uhibbu. Na kuna bakaya za wakeze mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam watuambia kuhusu uzuri wake, mojawapo ni Aisha Siddiqa bintu Siddiq. Lakini alkalamu fihi baqiya. Tukutane kwenye kipindi kijacho nikupe sura kwa ufupi ya anjamali Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Dumtum ala khairi wala liqa fil hissa fil halqa alqadima wa barakallahu fikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Ufurahi.